Hivyo lili utaacha umalaya, eh? Wewe mbona malaya sana wewe? Eh? Yaani mambo unafanya na mwili wako hata ufanani. Mwili mdogo, wanawake kila siku hapa. Eh? Yaani wewe subiri kakako aje. Nitamwambia.
Leo nikikuangusha niite mbwa.
Basi inatosha. Kivumbi leo.
Samahani bwana blaza.
Hamna shida ndugu yangu.
Samahani kwa maneno nataka kukwambia. Kwa hii tabia anaendelea nao mdogo wako, kwa hii tabia anaifanya kutembea tembea na wasichana, anabadilisha kila siku. Hebu kaa naye chini uongee naye. Na ukizingatia kuna magonjwa, anaweza kapa mimba. Huoni kama itakuwa ni mzigo kwako?
Yeah. Mimi mbona mdogo wangu sio mtu wa mambo hayo. Labda ni nyinyi tu jinsi ambavyo mnamuona mtaani, na mimi naona kama marafiki zake tu wale.
Rafiki zake? Ongea naye vizuri, kaa naye chini uzungumze naye vizuri. Hiyo tabia unaendelea nayo sio nzuri kabisa. Haya, ujumbe mimi nishafikisha. Kaa naye chini uzungumze naye.
Haya, za leo leo, za leo leo, nguo za kike za leo leo. Habari yako dada?
Safi, mambo.
Poa, nauza nguo za kike, vijola, chochote utakachokitaka kinapatikana.
Asante kakaangu, sina hela.
Jamani.
Nashukuru, asante.
Ongea bwana, hata ukiwa na buku mimi nakuuzia.
Sina hata hilo buku.
Oho, ubaili hasara bwana.
Asante.
Haya, mimi napita. Haya, za leo leo, za leo leo, za leo leo. Za leo hizo. Za leo. Nauza vijola na nguo za kike. Umeona?
Kizuri.
Ni kizuri.
Nzuri sana. Shilingi ngapi?
Hiki ni shilingi 7,000.
7,000?
Wewe una shilingi ngapi?
Na kama 5,000 hivi.
Haina haja ya kutoa hela. Mimi nitakupa bure.
Unanipa bure?
Ila kwa masharti hayo mawili. Sharti la kwanza, naomba namba zako za simu. Sharti la pili, umeona kwa kijola?
Ndio.
Sikutaka kuja geto. Nitapenda ukija huku umekivaa.
Ndio imekuwa hayo.
Nitakucheki.
Asante.
Za leo leo. Za leo hizo.
Za saizi?
Salama, karibu.
Asante. Vipi, mmeo nimemkuta?
Hapana, bado hajatoka kazini.
Sawa, sio mbaya. Hata hivyo nimekukuta wewe. Ila naamini utamfikishia habari hizi. Tabia anazofanya mdogo wake, mwambie siriziki nazo kabisa. Kwa sababu mimi ile nyumba ni wapangaji, sio guest. Kwa nini anjazie wanawake kwenye nyumba yangu? Mwambie amwambie mdogo wake ile nyumba sio guest. Kama imemshinda atahama. Sijui tumeelewana?
Sawa baba, nimekuelewa.
Cha kuzingatia, mwambie nyumba yangu sio guest. Atahama.
Sawa, nitamwambia.
Sawa, mimi naenda.
Haya, karibu.
Sele, hakuna siku nilofurahi kama leo. Leo nimeenjoy sana, nimefurahi.
Na leo umenikuta naumwa, lakini ungeenjoy zaidi ya hapo.
Ama kweli leo umenifanyia surprise.
Ngoja nifunge mlango nikusindikize basi.
Umesahau kama mimi mke wa mtu? Nitaenda mwenyewe.
Bye.
Bye.
Shemeji, hivi hizi tabia ni kwa nini zimekuwa ni za kuendelea kila siku? Unataka watu waongee nini? Mpaka inafikia sasa baba mwenye nyumba anakuja kutulalamikia sisi. Hivi unafikiri ile nyumba ya mbaba watu kwamba ni gesti? Kila mwanamke anakuwa anaingia mule. Ila hata hivyo naweza nikasema pia nisikulaumu wewe sana. Kakako nilimwambia kwamba tukae na wewe hapa nyumbani, ila alikataa. Ona sasa yanayotokea. Hivi mbona unamtia aibu kakako? Huumii? Kakako sasa hivi anadhalilika huko mtaani, na wakati alikuwa anaheshimika tu. Kwani kakako vile alivyotulia anakosa nini? Alafu kitu kingine, humtia aibu tu kakako, unanitia aibu Sele. Kila ninapozunguka huko kwenye vikoba, sijui wapi, kila sehemu ni Selemani Selemani. Hivi unajisikiaje? Mimi acha nikwambie tu ukweli. Kama ukiendelea na hizo tabia zako, basi nitakaa na kakako ili tujue tunafanyaje. Nimechoka.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa mimi naenda kazini basi.
Okay, kazi njema.
Asante.
Ila usichelewe kurudi.
Amna, leo nitajitahidi sana niwahi. Vipi? Nikuleta nini?
Niletee chochote, lakini usisahau machungwa.
Sawa. Sele, kuna taarifa nyingi sana nimezisikia hapa mtaani na ni mbaya. Inasemekana wewe ni bingwa sana kutembea na wanawake, kiasi cha kwamba yule mwenye nyumba amekuja kulalamika hapa nyumbani. Mbona mimi siamini kama wewe ni mtu wa mambo hayo? Sasa basi, nimekuita hapa ili uniambie ukweli. Hizo taarifa zina ukweli ndani yake au ni maneno tu ya watu?
Kaka, lakini mimi mara nyingi nipo busy na uuzaji wangu wa nguo za kike. Au yote unaambiwa ni uongo. Maana nikitoka asubuhi nimerudi usiku. Na chengine sijajua kama huku mjini mna tabia ya kuzuazua maneno ili kuwagombanisha watu. Ni uongo.
Hicho nacho nilisahau kukwambia. Huku mjini ndo maisha yetu hayo. Yaani hata kama mtu jambo alimuhusu kabisa, basi ni lazima atalifuatilia. Na kuzushiana maneno ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo nisamee sana kwa kukosea, lakini pia wasamee na hao, maana hawajui ulipotokea. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa.
Hivi mume wangu, hivi unajua tabia za Sele hizi mimi nimezichoka. Hivi kama mjini tu huko anaishi hivi, huko kijijini alikuwa anaishije? Ila kiukweli mimi naona tu bora tumrudishe kijijini, maana hizi tabia zake zinazidi kututia aibu tu huku mitaani.
Unajua mke wangu, hata mimi pia sipendezwi kabisa nao maneno ambayo yanaendelea kumtaani. Lakini nisiwe muongo, swala la kumrudisha Sele kijijini litakuwa gumu zaidi, kwa sababu mdogo wangu mimi ana matatizo, na matatizo hayo tunayajua mimi na yeye tu. Na wewe nikikwambia leo, wewe utakuwa mtu wa tatu kujua kwa huku mjini.
Jackie, unajua nina kazi nyingi sana za kufanya hapa shamba. Unazoniambia taarifa zako ni za kweli au vipi?
Ni kweli. Hata nimepima hospitali mbili tofauti. Nimejikuta nimeathirika.
Kwa umeamua kuniua?
Hapana, ni wewe, wewe ndo sababu. Kwa sababu hujatulia, kila mtu unapita naye. Kweli.
Yaani kaka, huwezi kuamini. Hadi marafiki zangu wa karibu baada ya kugundua mimi nimeathirika wananitenga. Nikipita kijijini kila mtu ananyoshea kidole. Naumia.
Pole sana mdogo wangu. Hilo kweli ni tatizo. Hii itabaki kuwa siri yetu tu, kati yangu mimi na wewe, na wala hakuna mtu yote atakayejua. Lakini cha kuzingatia sasa, hakikisha unaendelea kutumia dozi yako kama ulivyoambiwa na daktari, ili mradi uweze kupunguza maambukizi ya ukimwi. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Hivyo basi nikaamua kumchukua kijijini na kuja kuishi naye huku mjini. Sasa kwa hali hii aliyokuwa nayo, anaanzaje kupata ujasiri wa kutembea na wanawake tofauti tofauti? Na hiyo ndo sababu ambayo inanifanya mimi nisiamini kabisa watu wanaoyasema.
Vipi? Bro yupo?
Usitaki kuniambia paka leo bado tu hujajua mida yake ya kutoka kazini. Unasubiri nini sasa? Tunapoteza muda. Twende basi ndani.
Okay. Tangulia nakuja.
Tangulia wewe.
Usilie mke wangu. Ni maisha tu.
Najua umetoka kazini muda huu na utakuwa umechoka pia. Ila nakusumbua kwa kusoma ujumbe huu ninaokuachia.
Mimi nimeamua kuondoka. Na naomba tu nikwambie sababu inayonifanya niondoke kwako. Nimekuwa msaliti katika ndoa yetu. Nimeamua kufanya machafu yote katika familia yako. Maana niliweza kutoka na mdogo wako. Hii ndo sababu inayofanya niondoke. Naona aibu. Nimefikiria endapo siku ukijua utachukua maamuzi gani. Nimeamua kuondoka mbali na nikuache huru na maisha yako. Sijaenda kwetu wala sijaenda kwenu. Naomba usihangaike kunitafuta. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda.